Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Washikaji zangu wa A-Town, hii itawashtua kidogo, lakini sio mbaya, kwani kaka yetu Nikki wa Pili alianza. Yeye akaweka mahusiano yake public, alafu ikawa poa tu. Then kaka yetu G Nako naye akafanya hivyo hivyo, akamweka mpenzi wake public, alafu ikawa fresh tu. Tukamjua shemeji na maisha yakaendelea. This time around ni memba mwingine kutoka Weusi na Nako Tunako Soldiers, Lord Eyes. Ameona isiwe case na ameamua kuweka wazi kabisa mahusiano yake kimapenzi, kitu ambacho hakijachukuliwa kawaida kutokana na namna ambavyo mashabiki wanamchukulia, ule ugumu na vitu kama hivyo. So issue hiyo hapo imezua gumzo kinoma kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Lord Eyes ameposti picha akiwa na mpenzi wake, ambapo posti hiyo amesindikiza na maneno matamu matamu ya kimahaba yaliyosomeka: I have been hiding from public all those days, my love. Today is the day to show you in public. Just know I am and I will always be with you no matter what. You're my future wife and keep it from now until death. Nakupenda mke. Akamtag azi.tz, alafu akaweka ishara ya love, then akamaliza kwa kuweka hashtag wife to be, hashtag temporary post. Unahisi hii trend ya celebrities kuweka wazi wapenzi wao inatoa taswira gani? Ni kwamba true love kiasi kwamba wameamua kutulia kwenye mahusiano yao na kutupilia mbali milupo kama ilivyokuwa inaonekana hapo awali kwamba mastaa ni watu wa mambo mengi, au ni vipi? Drop comment yako, mimi napita nayo kama kawis.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.